Kama ingekuwa ni kutumia hostile move, ningewaita hapa na nitangaza kwamba nimekuwa party leader saa hii, then kutopple. But we are rebranding the party. We want to just rebrand the party. I don't know kwa nini wengine wanainterpret kumaanisha kwamba wanataka kuondolewa kwa chama, ama wanaona hao ndio imekuwa ni kizingiti kwa chama kukua. I don't know because these our objectives are completely completely different. Nataka siku moja mambo ya DAP unapata labda SG anatoka Lamu ama treasurer anatoka Mandera, kama chairman anatoka Trans Nzoia, party leader anatoka mahali pengine, anatoka Kisii. Yeah. Kuna haja kwenda kwa chama kwa mkutano mnaongea lugha moja? What kind of nonsense is that? Tunataka kupanua chama ikuwe chama kubwa. Yeah, so definitely watu watakuwa toppled, even me maybe. Ile vile maono tuko nayo ni tofauti kabisa. Mimi nikitolewa kama deputy party leader saizi na Mkuria awekwe kutoka kule Kuria, siwezi kuwa amekuwa toppled. I've just given way because that's the party that we want the Kenyans to be associated with. We want to be owned by all Kenyans. Not toppling. It's just rebranding the party.